Hali fulani ambazo wafanyakazi huwa wanazipitia kwenye uchumi ambazo zinaumiza. Unakuta mtu anapokea mshahara, analipa madeni, anakopa tena, maisha yanaendelea kwenye huo mwezi. Mwezi ujao tena anapokea mshahara, analipa madeni yale aliyokopa mwezi uliopita, alafu tena anakopa kwa ajili ya mwezi ujao. Ni kitu ambacho kimekuwa kinajirudia rudia kwenye familia nyingi. Wengi wanaendesha familia zao kwa fedha za mkopo, kwa sababu kinachosababisha ni mishahara kwa waajiriwa wengi haiendani na mahitaji watu walionayo. Unakuta mtu analipwa 500,000, mahitaji alionayo kwa mwezi ni 800,000. Hii 300,000 inayozidi atatoa wapi? Anajikuta anakopa. Mwingine analipwa 800,000, mahitaji kwa mwezi ni 1.5 milioni, anatoa wapi inayozidi? Inabidi anakopa. Kwa waajiriwa wengi katika familia, unakuta mishahara hailingani na mahitaji, na ndio maana unapojiona namna hiyo kwenye eneo lako la maisha, ombea Mungu akupe kitu kingine cha kufanya nje na mshahara unaopata, ili ujiepushe na mikopo isiyokuwa ya lazima, ili uwe na maendeleo. Utajikuta umri unazidi kwenda, unashindwa kujenga, mnaishia kuzeekea kwenye nyumba za kupanga, au wakati mwingine mnajenga lakini si nyumba iliyo kwenye quality ile ambayo ulitamani uwe nayo. Na ndio maana muombe Mungu akupe kitu kingine cha kufanya nje na ule mshahara wako, ili walau upunguze wingi wa madeni yasiyokuwa ya lazima, ufunguliwe mlango wa maendeleo katika maisha yako. Ninakuombea Mungu akusaidie kukupa kitu cha kufanya ili uondokane na roho ya madeni isiyokuwa ya lazima. Pokea katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.